Kwa majina mimi naitwa Stambuli wa Sheikh Abdullahi Nasir, na mimi nina kofia zisipungua tatu. Kwanza ni katibu mkuu wa Wamiji Foundation, kisha ni mmoja katika wakurugenzi wakuu wawili wa Swahili Heritage Consultancy Limited, na tatu ni mwanaharakati wa haki za Waswahili na wapwani kwa jumla. Nimealikwa kwenye fursa hii na wenzangu kuja kujadili mambo maalumu ya kuhusu jamii ya Waswahili na tukio la Eid Baraza. Na katika kujadili kwetu tumekatikiwa kwamba tuje tuzungumze maneno haya ili Wakenya wenzetu na walimwengu kwa jumla wajue mwamko ulioingia katika jamii ya Waswahili na kwamba kutoka sasa hatutaki kuachwa nyuma tena. Tutakuwa bega kwa bega na Wakenya wenzetu wote, na ambapo watabidi watambue kwamba na Waswahili wapo. Moja katika mambo ambayo yamenitia moyo sana na nikakubali kuhudhuria mkutano huu ni kwa maneno ya mbunge wa Changamwe, ndugu Maalim Omar Mwinyi. Ni mazungumzo na ni maneno ambayo yanatia moyo sana kwa jamii ya Waswahili, kwa sababu kwa mara ya kwanza mbunge amejitokeza wazi na kuzungumza bila uoga wowote. Na kama alivyosema ndugu yangu Ibrahim Khamis Babangida, hakuna la kurudi nyuma. Muhimu sana watu waelewe kwamba wenyeji halisi wa mji au kaunti hii ya Mombasa ni Waswahili. Na Waswahili wako 3 taifa na wako na 9 taifa, mataifa 12, ambapo mataifa 12 haya ni kweli kabisa yametengwa, yamenyanyaswa, yamedhulumiwa kwa muda mrefu. Tangu hapa tulipokaa, ukiona kuna upande wa ngome hii tumeuliwa humu kwa miaka 200, wamekuja watu ambao tumewaalika wametudhulumu kwa miaka 200. Kumekuja uhuru ambao mpaka leo baadhi ya Waswahili ndio wanaojua utamu wake, lakini Waswahili wengi bado wako kwenye hali ambayo haisemeki. Kwa hivyo kupata mbunge ambaye aweza kutoka kwa ujasiri akazungumzia haki za Waswahili ni jambo la tia moyo sana. Sisi, mimi binafsi na muunga mkono kwa hali na mali, na inshallah tutakuja kukaa kama alivyosema ndugu Ibrahim, tuzungumze na jamii kwa jumla ili tuweze kutambulika. Inasikitisha sana kuona Washona wametambuliwa, kuona Wamakonde wametambuliwa, kuona ndugu zetu wa Pemba wametambuliwa, lakini inasikitisha kuona Waswahili mpaka leo huwa hawatambuliki mpaka ujitie kwenye kabila jengine. Na tuna wenzetu wa Mrima, wa Shirazi, wa Bajuni, wa Katwa, wa Shaka, wa Siu, wa Pate, wa Faza, wote hawa wataka kutambulika kama Waswahili na waweze kutambuliwa na wawe na namba zao kwenye serikali. Masuala ya kazi kwenye nchi hii ni masuala ambayo yamezungumzwa vizuri sana kwenye ripoti aliyokuwa akisimamia ni mwenyekiti Abdullahi Sharawe, ripoti aliyopawa hayati Emilio Mwai Kibaki tarehe 31 mwezi wa 3 March mwaka 2008, ripoti ambayo imesisitiza kwamba lazima Waislamu wahusishwe, lazima wajumuishwe kwenye mambo yote na ofisi zote za serikali ya Kenya. Leo ni miaka 15, tafute hiyo ripoti usome uangalie, je, Waislamu wote wamejumuishwa? Na kama la, makosa aliyofanya Mheshimiwa Omar Mwinyi ni yapi? Kwa hivyo hakuna makosa na wala Omar Mwinyi hana haja ya kuomba msamaha mtu yoyote, na kuna mengi yaja. Kiswahili twasema haya ndio mwanzo, mkoko unaalika maua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Ali Sikitiko kutoka Changamwe, ni mmojawapo wa kamati ya Wachangamwe na ninakuja hapa kuwakilisha Wachangamwe. Sisi sote ni wa miji, na mimi naunga mkono ndugu zangu walioyazungumza kuhusu Mheshimiwa Omar Mwinyi Shimbwa kwamba maswali aliyoyatoa ni maneno fasaha na ni Kiswahili fasaha, hakukosea, lakini mwanadamu mwingine hakumuelewa. Yataka tufikirie na tuelewane kwamba Kiswahili ni lugha yetu, na alivyozungumza antakia kutetea Waislamu na Wanati, na ni kweli Wanati, mimi nkitia fahamu Mpaka dakika hii sijaona kama kuna mtu mwanati Mswahili ambaye yuko katika madaraka popote, sijaona. Tuna matatizo, tuendelea tukizunguka, ukimpata mpaka utafunwe. Lakini sisi twasema ikiwa alikuwa mwasema ana makosa, ndugu zetu, kwa hisani zenu rudisheni roho chini, tujadiliane haya maneno, na sisi tutakaa tena tumtafute mheshimiwa yule na mwingineo, tutakaa nao tuzungumze na nyinyi wenzetu ambao mwasema mlikosewa. Lakini katika maneno aliyoyazungumza Omari Mwinyi si maneno ya kupotosha mtu wala hakukashifu mtu. Alitetea ndugu zake Waislamu, alitetea wamiji wenzake wa pwani. Ni kweli sisi watu wa pwani kama mnavyotuona, wavaa kanzu uvae koti, hukulifunga kifungo liko nyuma, mpaka ulifunge kifungo koti ndio lije sawa sawa. Sasa wantuweka kama makoti linkaa nyuma, lakini twataka sisi tusimame kidete. Iliyopita si ndwele, tugange yajayo. Asalamu alaikum. Chokuiva hakitaki moto mwingi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.